Mhashamu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kama pato la tunda la uinjilishaji katika jimbo letu la Iringa, namfahamu kama mmoja ambaye amefanya mambo mengi sana katika umri wake wa ukuhani katika miaka hiyo ya 50. Yeye ni mtu mwenye imani sana, mwenye juhudi katika uinjilishaji. Amejitahidi kwa mfano kuinjilisha waumini wengi na watu wengi wa ngazi mbalimbali, kwa mfano mapadri wengi wamepadirishwa chini yake. Mashirika mengi yameibuka wakati wake na ameyasaidia, amekuwa akiwalea waumini walei, halmashauri walei na vyama mbalimbali vya kitume. Amevisaidia, ameviwezesha kusudi viweze kuishi Ukristo ule ambao ulianzishwa na wamishonari. Kwa hivi amejitahidi kuliweka kanisa liwe shirikishi, viongozi wa kanisa pamoja na walei kuishi Ukristo wao kama vile wamishonari walivyolianzisha kanisa letu katika jimbo la Iringa.
Asante. Lakini hata mlezi pia unaweza ukamwelezea Mhashamu Askofu katika kipindi chake hiki cha jubilei ya miaka 100, jubilei ya miaka 50 ambayo anafanya.
Ya nimemtambua kwamba kweli ni baba anayependa tuseme wanakondoo wake, anawapenda wakubwa jamii, anapenda pia kuwasaidia hata kama wanatetereka katika imani au shughuli zingine hasa za maendeleo pia. Ni mtu ambaye anawezesha, anasaidia na kuongoza vizuri. Kwa hiyo mimi nimemfahamu kwamba huyu ni baba ambaye kwa kweli ni mzuri, anatakia mema mengi kwa ajili ya watu wake anaowaongoza. Na yeye mwenyewe amejitahidi kwa mfano kwetu, kufanya mengi, amefanya mengi ya maisha ya kiroho na pia maisha ya maendeleo. Sababu utakuta yeye ni mbunifu, anaweza kuanzisha pia miradi mbalimbali. Mfano alikuwa na shughuli za miradi ya mashamba, sababu anajua mtu lazima ajitegemee kusudi aweze kutumikia vizuri Ukristo wake, lazima pia awe katika mazingira mazuri ya kupata chakula au mahitaji ya msingi. Kwa hivi hili alikuwa anatufundisha pia sisi kama wanaye kusudi tufuate mfano huu.
Waamini wote wa jimbo la Iringa tumekusanyika kumshukuru Mungu wetu.